Kwanza kabisa nichukue fursa hii kupongeza ofisi ya Bunge, mimi spika na katibu, na kwa kuona kwamba ifike kikomo sasa kufanya kazi gizani. Naamini wajibu uliobaki ni kwetu sisi wabunge, kwa sababu bunge kuwa live sasa ni Watanzania kwanza wanakuwa karibu na wawakilishi wao waliowachagua, wawakilishi wao ambao wapo kwa ajili ya kuona nini wanachokifanya kwa niaba yao. Sasa pia kazi kubwa ni kwetu, sababu bunge linapokuwa live sasa ni kazi ya wewe mbunge kuonyesha uwezo wako. Kwa hiyo bunge ni live, lakini challenge kwetu sisi wabunge katika kujiandaa, kujipanga, kufanya research, kusoma vitu mbalimbali, lakini kuhakikisha tunatoa michango inayojali maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa. Na naiona kama tukijipanga vizuri, bunge la 10 linarejea, bunge la 9 linarejea. Kwa hiyo challenge kubwa ni sisi kwetu wabunge, na nisisitize tu live iwe live kweli. Kwa hiyo bunge likiwa live, vyombo vya habari vikipata fursa ya kupata kile ambacho kinazungumzwa na wabunge, naamini kabisa tutaenda kutransform maendeleo ya wananchi, tutaenda kabisa kuhakikisha utendaji wa serikali unaimarika, na wenyewe pia hawatafanya kazi kwa mazoea. Waziri atasimama pale kujibu hoja na sio kujibu kwa mazoea. Kwa hiyo challenge kubwa ni sisi kwetu wabunge. Sasa mimi nilikuwepo kwenye bunge la 10, na uzuri ukifanya vizuri Watanzania wanakupokea, na ukifanya vibaya Watanzania watakupokea vile vile kwa ubaya. Na nilikuwa najaribu kuongea na watu nawaambia, bunge likiwa live, wewe mwenyewe mbunge ndio utaamua unajiweka kwenye grupu lipi. Kwenye grupu kwamba wakisikia kuna majina fulani wananchi sasa wanakuwa attention kusikiliza hoja, au wakisikia kuna majina fulani kama muuza duka na TV yake, basi huo ndio muda wa kwenda washroom, ndio muda wa kunywa chai, akisubiri sasa majina mengine wasikie, wakiamini sasa kuna hoja za msingi zinakuja. Kwa hiyo challenge kubwa sio walioirudisha live, challenge kubwa ni sisi ambao tumerudishiwa bunge live. Tunajipangaje katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kwa hoja za msingi, bila kuogopa, kwa hoja za msingi, bila kuvunja kanuni. Lakini ingawa vile vile kuvunja kanuni nategemea na tafsiri kwa kile ambacho umekiongea. Mimi naamini sasa ni kazi sasa ambayo tunaenda kuifanya, na wananchi wataona ni namna gani, ni wabunge gani wapo kwa maslahi yao na ni wabunge gani ambao hawatatimiza wajibu wao. Kwa hiyo Bunge Live ni chombo cha kutupima sisi wawakilishi wa wananchi kama tunatumiza majukumu yetu na kama tunazingatia zile hoja za wananchi. Kwa hiyo mimi naamini Bunda watamsikia Esther Bulaya. Mimi ni mtu wa kwanza niliyefukuzwa bungeni miezi 6 kwa kupigania Bunge Live. Nilifukuzwa mimi, alifukuzwa Halima Mdee, alifukuzwa Zitto Kabwe. Kwa hiyo na mimi nikatoka nikaenda mkoani kwangu nikawauliza niendelee kupigania Bunge Live au nikae kimya kwa ajili ya kupokea posho na mshahara. Wakasema sisi kwa mujibu wa katiba tuna haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo I'm happy kwamba nilifukuzwa bungeni, yes, lakini ile adhabu leo imeleta matunda na bunge limerudi live. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Spika, nipongeze katibu wa bunge kwa kuhakikisha bunge limerudi live, na sijutii kile ambacho nimenipata adhabu ya miezi 6, yes, lakini ni lazima sometimes kama mwakilishi wa umma usacrifice kwa ajili ya kutetea watu wengine. Mimi niko humu ndani nitajenga hoja zangu, lakini kuna watu wanataka kusikia Esther Bulaya akasema nini, kuna watu wanataka kusikia Halima Mdee akasema nini, kuna watu wanataka kusikia Ngassa Sanga wa Makete amesema nini. Hao sisi ndio tulikuwa tunawatetea, na I'm happy kwamba hata kama nilitumikia adhabu ya miezi 6, leo tena I'm happy kile nilichokitumikia serikali imesikia, bunge limesikia na wameona mantiki ya hoja. Kwa hiyo ningekuwa muoga nisiseme, inawezekana basi tungekaa kimya na leo watu wasingeona umuhimu wa kupata. Na lazima wananchi wa own bunge lao, lazima walimiliki, kwa sababu kama kusingekuwa na wananchi wanaowaleta wabunge, kusingekuwepo bunge. Kwa kikatiba na ni haki kabisa wananchi wanapaswa kuona serikali yao inaendelea. Naamini ule utaratibu wa kwenye vijiwe.
Utapungua kidogo watu kuangalia mpira wa Simba na Yanga, sasa wataangalia bunge. Hichi ambacho nilikidai na nikapata adhabu ya miezi 6 na leo kimerudi, basi Watanzania wakae mkao wa kula kutusikiliza kwa hoja za msingi za mashiko. Hofu kwangu ni msamiati ambao mgeni sana, sababu kati ya vitu ambavyo nimenyimwa ni hofu na uoga.